Bana, hii ni Home TV Base. Ukitaka kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, basi hakikisha unabonyeza subscribe, lakini pia kitakapokuja kialama cha kengele pale, basi hakikisha umekigusa ili kuweza kupata kila ambacho kinaletwa kutoka kwetu sisi. Bana, naamini unajua kitu kinachoitwa roboti. Bana, dunia inaenda kasi sana, wanatengeneza mambo mengi sana kupitia haya yanayofahamika kama maroboti. Kama ulikuwa hujui, sasa duniani kuna wanawake ambao ni maroboti. Wacha nikufahamishe. Unaona hapo chini sio wanawake halisi, ni roboti. Wanawake hao ni wanawake waliotengenezwa na kampuni inayomilikiwa na bilionea anayefahamika kama Elon Musk, ambaye yeye kampuni yake ipo kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha bidhaa hiyo ili iingie sokoni, yaani roboti mwanamke. Bidhaa hiyo hujulikana kwa jina la Wife Robot, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba ni roboti mwanamke. Bidhaa hiyo inatarajiwa kukamilika rasmi mnamo Februari hii 2024, ambapo wanawake hao ambao ni roboti wataenda kupatikana madukani, lakini pia wataingia Afrika ifikapo Juni 2024, yani 2024 mwezi wa 6. Taarifa kutoka kwa kampuni hiyo inasema mtu ambaye atanunua roboti hiyo ili awe mke wake atakuwa ameokoa matumizi ya pesa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na hatua na kuwa na mwanamke halisi. Yaani matumizi yale, mara umenunua hiki, umenunua kile, umenunua nguo nini kwa ajili ya mke wako ama nini. Yes. Twende moja kwa moja, ongozana na mimi, twende nikakupe mkasa huu hapa uweze kuelewa nini kinachoendelea katika dunia ya wenzetu. Lakini pia roboti huyo ana radha kama ya mwanamke halisi. Mke roboti anatumia betri la kuchajiwa, ambapo betri inachajiwa kwa siku 3 mfululizo. Bana, nikufahamishe, unajua kuna zile siku za hedhi zile. Katika siku hizo mwanaume hataweza kukutana kimwili na mke wake huyo robot kama ilivyo kwa wanawake halisi kwa kufuata mzunguko wa hedhi. Betri zitachajiwa kwa siku 3 pekee na kufanya kazi kwa mwezi mzima. Da, hatari sana. Ili ufanye ngono na mke roboti itahitaji uwe na neno la siri maalum, neno ambalo ndilo litamfanya yeye atambue kuwa wewe ndiyo mumewe, yaani pattern au alama ya kidole ili akutambue. La sivyo hutaweza kufanya naye mapenzi, badala yake atabana miguu yake, kwani atahisi kuwa unataka kumbaka wakati yeye ni mke wa mtu, na ukilazimisha atapiga kelele ya kuita majirani na kusema unambaka. Tunajua zile kelele zetu zile, mama ananibaka. Hivyo roboti hizo zina uwezo wa kukutana. Roboti hizo zina uwezo wa kukata mauno zaidi ya mwanamke wa kawaida, lakini pia nani yake ile ni tamu balaa. Ni tamu balaa kwa mujibu wa Elon Musk ambaye ni mwenye kampuni hii inayotengeneza hawa watu hawa. Ni hatari. Ukiangalia mzee, hata sura yenyewe inaita. Roboti hizo zina uwezo wa kukata mauno zaidi ya mwanamke wa kawaida, lakini pia nani yake ni tamu balaa. Lakini pia nani yake ni tamu balaa kwa mujibu wa nani? Wa mwenye kampuni ambaye ni Elon Musk. Kwa wale msiojua, Elon Musk ndiyo tajiri namba 1 duniani kwa sasa. Hata wewe mwenye mke unaweza kununua pia roboti hiyo na kuiweka ndani mwako kama mke wako, yani mke wa pili, hivyo, na kufanya naye mapenzi kama unavyofanya na mke wako halisi, na ukapata radha tamu zaidi ya unaopata kwa mke wako kwa zile siku ambazo mke wako atakuwa anakubania. Tunafanya hivi, unageuza upande wa pili na maisha yanaendelea. Bana, hii ni Home TV Base. Mimi naitwa Anthony Stefano. Endelea kuwa nasi katika yote ambayo yatakuwa yanaendelea kutupiwa humo ndani. Kikubwa tu ni kutaarifu na ni kuombe uweze kushare, lakini pia comment yako ni muhimu sana kwa sababu itatuwezesha sisi kuweza kujua nini ambacho wewe mtazamaji unakitaka kutoka kwetu.